Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo nimemaliza sasa zoezi la familia yangu kuhesabiwa katika kijiji hiki cha Zogowali, kata ya Chanika, katika wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Zoezi limekuwa zuri, nimeulizwa maswali yote 100 na ni maswali ambayo yana umuhimu mkubwa sana kwa taifa hili, kuweza kujua idadi ya Watanzania, lakini pia jinsi zao, umri wao, kama wana ulemavu wa aina yoyote, hapa tunapoishi, nyumba tulizonazo hapa kama familia. Na yote haya ni muhimu sana kwa ajili ya kupanga maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa mfano hapa, na nataka niwaombe kabisa ndugu zangu wa Chanika, ndugu zangu wa Ilala, ndugu zangu wa Dar es Salaam na Watanzania wenzangu popote mlipo, mtimize wajibu kwa taifa kama mimi nilivyofanya hivi leo na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu amekwisha kufanya kule Dodoma. Sababu sasa hili zoezi ndio litatuwezesha kujua hapa katika kata hii tuna wananchi wangapi, wa kike wangapi, watoto wangapi, wenye ulemavu wa aina zote wako wangapi, ili sasa tuweze kupanga vizuri rasilimali zetu. Je, Zogowali tunahitaji hospitali ya peke yetu, zahanati au kituo cha afya? Barabara zikoje? Shule je? Tunahitaji shule ya msingi moja au mbili au tatu? Tunahitaji sekondari? Hii yote inategemea idadi ya watu katika sehemu ambazo tunaishi. Lakini pia tunaishi wapi? Nyumba zetu. Sasa ndiyo hapa changamoto. TANESCO kwa mfano, kuna baadhi ya nyumba zetu huku bado hazijafikiwa na umeme. Sasa watajua kabisa kwamba Zogowali kuna nyumba kadhaa umeme haujafika. Watajua kabisa watu wa idara ya maji, Zogowali hakuna maji ya bomba, wananchi bado wanategemea visima, wenye uwezo kama mzee Mpango hapo visima virefu, lakini wananchi wengine hawana. Kwa hiyo sensa ndiyo inatuwezesha tuweze kupanga vizuri maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo nataka kutumia nafasi hii kuwasihi sana Watanzania wote, wana Dar es Salaam na mikoa mingine yote nchini, kutoa ushirikiano kwa vijana hawa ambao wanaendesha zoezi la sensa. Tuwape taarifa muhimu zote ambazo wanauliza, ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tumejitahidi, vyombo vya habari vimetusaidia sana, lakini pia taasisi zote za dini, lakini hata watu wa michezo na burudani wametusaidia sana kuifikia siku hii, kuwaandaa Watanzania wawe tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo ninachowaomba leo na siku 7 zinazokuja, kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa takwimu sahihi ambazo wanauliza, ni kwa faida yetu sisi wenyewe, kwa faida ya mama Tanzania. Huu ni wajibu wa msingi kwa taifa. Alinifurahisha kiongozi mmoja wa dini, alisema kwamba Mtanzania asiyehesabiwa Asiyetoa ushirikiano basi huyo anatakiwa akaungame kabisa, ni dhambi. Nchi nyingine huwa wanatoa adhabu kama hutahesabiwa, na kama Mheshimiwa Rais wetu ambavyo amekuwa anaeleza, usipohesabiwa leo, keki yako ile, sehemu yako ya pato la taifa, sehemu yako ya matumizi ya serikali unakuwa hayapo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, zoezi hili ni muhimu sana. Ndio maana nimekaa hapa, nimetulia na familia yangu, nimehesabiwa vizuri kuanzia mimi mwenyewe, mke wangu, watoto waliolala hapa nyumbani, vijana wangu wategemezi ambao nakaa nao humu ndani, wajukuu nilionao hapa ndani kwa waliolala humu leo, zote taarifa nimezitoa. Kwa hiyo nawaomba na wengine mfanye vivyo hivyo. Nimetoa pia taarifa ya nyumba nilizonazo humu, umeme napata wapi, natumia umeme wa namna gani, hata vyoo ni vya namna gani ninavyotumia, ili tuweze kupanga kweli vizuri maendeleo ya taifa letu. Kwa rai yangu kwa Watanzania wenzangu, tulifanye zoezi hili kwa uadilifu mkubwa, na Mungu atusaidie. Asanteni sana.
Nashukuru sana waandishi wa habari, kama ambavyo umesema. Kwanza zoezi hili sisi tumelianza tangu saa 6 za usiku ambapo siku ndio inaanza. Tumekuwa pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, lakini baada ya hapo tulikuwa tunapita kwenye maeneo yara ambayo ni muhimu, hasa kwenye hospitali zetu. Kama unavyojua wilaya ya Ilala inazo hospitali kadhaa, hospitali za rufaa mbili, lakini kuna hospitali zile kubwa za private. Kwa hiyo makarani wetu kuanzia saa 6 na dakika 1 walikuwa kwenye maeneo hayo ya hospitali, lakini baada ya hapo walienda maeneo ya kule Mwaloni kule ambako wanakaa wavuvi, na baada ya hapo sasa tumeanza sasa asubuhi kupita kwenye makazi, na mimi nimeona nianzie huku kwa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, nikiambatana na timu yangu kamati ya ulinzi na usalama, tuko na mheshimiwa mbunge baina atatoa neno. Kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba zoezi hili kwa kweli limeanza vizuri, lakini tumeona hamasa ya wananchi imekuwa ni kubwa, na kila mmoja anaona kabisa kwamba ni lazima ashiriki kwenye zoezi hili ili kuhakikisha kwamba mipango mbalimbali ya maendeleo ambayo inapangwa na serikali basi haimwachi nyuma na tusibaki kulalamika. Kwa hiyo na wito wangu mimi baada ya zoezi hili ambalo tumelifanya hapa nyumbani kwa makamu wa rais eneo hili la Chanika, mtaa wa Zogowali, wananchi wote wa wilaya ya Ilala waige mfano, waone kama viongozi wetu wakuu wa nchi nao wanashiriki kama walivyoshiriki leo. Kwa nini sisi wananchi tushiriki wakati haya maendeleo na mipango ya serikali inatulenga sisi moja kwa moja? Kwa hiyo kupitia zoezi hili ambalo limekamilika hapa nyumbani kwa makamu wa rais, niendelee kutoa wito kwa wananchi wamuunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote, ili tuhakikishe Watanzania, hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye anaachwa nyuma.
Kwanza na mimi niungane na mwenyekiti wetu wa kamati ya sensa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kumpongeza Mheshimiwa makamu wa rais ambaye ni mkazi wa jimbo la Ukonga, kata ya Chanika, mtaa wa Zogowali kwa kuhesabiwa. Lakini niwaombe sana wananchi wa jimbo la Ukonga. Mmeona ilikuwa inaonyeshwa live kwa wale waliopata kuona na wale wataona taarifa vyombo vya habari kwamba zoezi hili linalenga kukusanya takwimu ambazo zitatumika kwenye shughuli za kimaendeleo. Ukija jimbo la Ukonga tuna kero kubwa ya barabara, umeme, maji, elimu, afya. Watu wengi kwenye jimbo hili wamehamia. Sensa ya mwisho ilifanyika mwaka 2012. Kwa maana hiyo kama 2012 ukuwa hapa Zogowali, ukuwa hapa Chanika, ukuwa hapa Ukonga, maana yake hesabu yako haipo. Kwa hiyo mmeona takwimu zinazohitajika, mkuu wa kaya, majina watu wanaokaa, wategemezi walioamkia hapa leo, namba ya NIDA kama kuna umeme, namba ya luku kama kuna maji ya bomba, kama kuna maji ya kisima, taarifa za makazi, ili serikali iweze kupanga shughuli za maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa jimbo la Ukonga, kwa mfano aliotoa mwananchi mwenzetu Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Isdori Mpango. Tujitokeze leo, wataotembelewa wahesabiwe, wale ambao watakosa siku ya leo mapumziko waache taarifa nyumbani kama tulivyosema, taarifa za mkuu wa kaya, umri, namba ya NIDA, namba ya luku kama kuna vyeti vya kuzaliwa, elimu, vifaa unavyomiliki kama TV, redio, ili serikali iweze kufahamu. Kuna kero kubwa ya umeme mdogo. Kwa nini kuna umeme mdogo? Kwa sababu TANESCO inavyoleta umeme haijui kama una TV, haijui kama una jiko la umeme, haijui kama una kompyuta mpakato. Kesho kufungia umeme kwenye nyumba yako, ukianza kutumia vifaa hivyo umeme unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo niwaombe wananchi, zoezi hili ni kwa faida yetu. Taarifa zinazohitajika ni nyingi, lakini taarifa hizi ni siri. Kwa unapompa karani taarifa hizi, anazitumia yeye kwenye kishikwambi chake na zitatumika na wenzetu wa National Bureau of Statistics kwa ajili ya kufanya mipango ya maendeleo, na zitakuwa ni siri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nawashukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais na nyinyi wanahabari kwa kuja kushiriki nasi.
Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru Rais wetu mpendwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha njia leo saa 1 asubuhi, na hapa tumekuja kwa waziri, kwa makamu wa rais, naye vile vile ameweza kuhesabia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa Dar es Salaam, ule uoga ambao uliokuwepo sasa haupo tena, kwa sababu viongozi wetu wakubwa tumewaona na wamehesabiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba taarifa hizi zinaweza kuisaidia nchi katika masuala mengi ya kimaendeleo. Na hapa nimejifunza kwa makamu wa rais, zile taarifa ni za siri kiasi kwamba huwezi mtu mwingine kuweza kuzijua. Kwa hiyo watu tuwaondoe hofu hiyo. Lakini kama unavyocheki Ilala yetu hili ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo takwimu hizi zitaweza kutusaidia sisi katika masuala ya kupanga bajeti ya barabara, lakini halikadhalika katika masuala ya maji. Pale ambapo DAWASA hajafika, basi kutokana na takwimu hizi itatusaidia sisi kama jiji kuweza kuchimba visima kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi, wajitokeze sana kutoa ushirikiano katika zoezi hili.